Katika kuadhimisha siku ya wapendanao Valentine Day, wafanyakazi wa benki ya NMB tawi la Geita wameonyesha upendo wao kwa kutoa misaada ya vitu mbalimbali kwenye shule ya watoto wenye mahitaji maalum ya Mbugani iliyopo kata Kalangalala mjini Geita. Vitu ambavyo vimetolewa ni viti, meza na blanketi pamoja na kofia za kujikinga na jua kwa watoto ambao wana ulemavu wa ngozi. Akikabidhi vifaa hivyo, meneja wa huduma kwa wateja benki ya NMB tawi la Geita, Angelina Biara, amesema wameguswa kutoa vitu hivyo kwa upendo, ikiwa ni sehemu ya kuungana na watoto hao katika siku hii maalum ya wapendanao.
Sisi kama staff wa NMB tumeweza kufanikiwa kushiriki katika siku hii ya leo ya upendo, kuweza kuwapatia watoto wetu wadogo zetu viti 140 pamoja na mablanketi 140 pamoja na kofia 25 na meza kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku, meza 5, ambao vitu vyote vimechukua thamani ya shilingi milioni 3. Asante. Yes, nipende kuwaambia jamii nzima kwamba tunapobarikiwa basi tuweze kushiriki na kuwapatia wenzetu kiasi chochote ambacho tumebarikiwa kama sehemu ya kuongeza furaha yao. Kwa hiyo napenda kuambia jamii nzima, karibuni sana ili tuweze kushirikiana kuweza kuchangia jamii zetu, hasa wale watoto wenye uhitaji.
Nao baadhi ya watumishi wameelezea furaha yao kushiriki kutoa msaada kwa watoto wenye uhitaji maalum.
Mi naitwa Sadati Ayubu Magezi, ni mfanyakazi wa benki ya NMB kutoka tawi la NMB Geita. Ni kweli leo ni siku ya wapendanao tarehe 14, na sisi kama staff tumeona itakuwa ni jambo jema sana ili kuweza kufika shule hii ya msingi kuweza kuonyesha upendo na hawa watoto, kwa sababu tunaamini watoto nao wanahitaji upendo kutoka kwetu sisi kama wakubwa zao, lakini pia kama wazazi. Kwa hiyo tumeona siku ya leo tu kile Mwenyezi Mungu ambacho ametujalia kidogo, basi tuweze kushirikiana na watoto ambao wako hapa kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali, na pamoja na hiyo tumeona kwamba wana matatizo tofauti tofauti, lakini tumewashukuru walezi, wanafanya kazi nzuri, watoto wana malezi mazuri, lakini pia tunaona walivyo na furaha. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku ya leo ya tarehe 14 kwa hichi kidogo ambacho tumekileta hapa, basi kitawaongezea upendo na pia itafanya kwamba na sisi tawi la NMB tutajisikia fahari kwa sababu tuko na jamii ambayo ina furaha na upendo baina yetu sisi sote.
Susan Mfinanga ni staff wa NMB Geita. Leo siku ya Valentine, sisi kama staff wa NMB Geita tumeamua kuonyesha upendo wetu kwa watoto wenye uhitaji maalum. Asanteni. Wito wangu kwa jamii, hii Valentine ni siku ya upendo, haimaanishi tu kwamba ni wapenzi au nini. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa jamii ni waombe sana sana hawa taasisi za watoto hao wenye uhitaji maalum wanahitaji pia upendo kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, mtu akiguswa, karibuni.
Kituo hicho cha watoto kina wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, ulemavu wa usikivu, uoni pamoja na wenye ulemavu wa akili. Pamoja na serikali kutoa mahitaji mbalimbali, bado wamekuwa na uhitaji wa vitu mbalimbali.
Tuna takribani ya wanafunzi wa elimu maalum kama 143. Wanafunzi hawa ni mchanganyiko, kwa maana kwamba kuna wanafunzi wenye ulemavu wa usikivu, kuna wanafunzi wenye ulemavu wa uoni, kuna wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, lakini kuna wanafunzi wenye ulemavu wa akili. Wote hawa wanaishi katika kituo hiki. Serikali imejenga mabweni kwa ajili ya kuwafanya watoto hawa waweze kuishi kituoni hapa ili kuondokana na matatizo mbalimbali yanayowakuta katika mazingira yao, hususani wanafunzi wa ulemavu wa ngozi. Wana matatizo mengi wanapokuwa kwenye jamii, lakini wanapokuwa kwenye kituo hiki wanakuwa na amani. Serikali inatoa mahitaji mbalimbali ikiwepo chakula, lakini pamoja na mahitaji ya serikali kwa kweli hayatoshelezi. Kwa hiyo mnavoguswa, taasisi mbalimbali zinavyoguswa kuja kuwaona wanafunzi hawa na kuwapa mahitaji mbalimbali ya kijamii na yanayowasaidia katika masomo yao, wanafarijika mno. Pamoja na matatizo yao, wanaona kwamba hawajatengwa na jamii, wako pamoja na jamii na wanakuwa na furaha ya kutosha. Kama mnavyoona nyuso zao zimechangamka na wana furaha kabisa kuona wageni.
Mimi nawaambia asanteni, asanteni kabisa, na nitaendelea kuwaombea.
Na nitaendelea kuwaombea, Mungu awazidishie mlikotolea.
Siku ya wapendanao Valentine Day huadhimishwa kila ifikapo Februari 14 ya kila mwaka kwa kutoa zawadi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watu wanaopendana kutathmini kwa mwaka mzima hali ya upendo.